Kama wewe ni mpenzi sana wa animation movies, basi katika kutizama kwako baadhi ya katuni ushakutana hii namba ambayo inakuwa imefichwa sana katika sini mbalimbali, na kwa hali ya kawaida unaweza usione kutokana na sehemu itakapokuwa imewekwa. Okay, huenda ushakutana nayo katika kuangalia kwako animation movies na hujajua ni nini na ina maana gani, basi nisikilize. Hii ni A113, ni Easter egg maarufu sana inayopatikana kwenye katuni nyingi hasa za Pixar, Disney pamoja na DreamWorks na hata baadhi ya filamu au vipande vingine vya animation, na ina maana maalum sana kwa watayarishaji wa katuni hasa wale waliopitia chuo cha sanaa cha California kilichoitwa CalArts. A113 ni nambari ya chumba cha darasa, yani classroom, katika chuo cha CalArts. Humo ndiko walikosomea wahusika wengi wa maarufu wa katuni kama vile John Lasseter ambaye amehusika katika uandaji wa movie ya Toy Story, Brad Bird amehusika katika The Incredibles, Pete Docter ambaye amehusika katika animation ya Inside Out, na walitumia darasa hilo kujifunza graphic design pamoja na animation pia. Na kwa nini huwa wanaweka A113 kwenye katuni? Wanaweka kama salamu ya heshima kwa chuo chao na kumbukumbu walikotoka, yani ni njia ya kuonyesha umoja kati ya wasanii wa uishaji waliotoka kwenye CalArts, na ni kama saini ya kisanii au kwa wale wanajua historia ya A113, that's how it is. Na A113 inaweza kupatikana katika filamu kama Toy Story, Finding Nemo, The Avengers, The Iron Giant na hata vipindi vya television kama vile The Simpsons na American Dad. Lakini nikurudishe nyuma kidogo nilivyosema hiyo nambari A113 kwamba ni Easter egg, yani sio kwa utakavyodhani kwamba ni yai la Pasaka. No, hapana, sivyo hivyo unavyohisi. Easter egg katika muktadha wa filamu na katuni ni kitu kidogo kilichofichwa kama namba, picha au ujumbe kilichowekwa kimakusudi na watengenezaji wa filamu kama surprise kwa watazamaji waangalifu. Na A113 ni moja Easter egg maarufu zaidi katika historia ya katuni na filamu. That's how it is once again. Okay, unapi ni mwingi sana. Mimi naitwa Nordis Location na hii ni Fahamu Media, na nikukumbushe tu kwamba usahau kutufollow katika page yetu ya Instagram, Facebook pamoja na TikTok.